Habari mtazamaji wa Mzaha TV, ni mara nyingine tena nakuletea makala nzuri kabisa kuhusiana na kabila la Wanyambo. Unaweza ukajiuliza Wanyambo ni kina nani hawa? Wanapatikana wapi hawa? Na mambo mengine yanayohusu kabila hilo. Basi makala hii inakujia moja kwa moja kutoka katika mtandao wa Wikipedia. Wanyambo ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe. Lugha yao ni Kinyambo. Wengi huwachanganya Wanyambo na Wahaya kwa kuwa lugha zao zinafanana, ila ukitazama kwa makini Kinyambo kinashabihiana na Kinyankole kutoka kule nchini Uganda, Kilongo na Kihaya. Kuhusu Wanyambo wanasema walitokana na kizazi cha Kanyambo, mtoto wa Ruhanga, mtoto wa Ruhanga huyo ambaye alitumwa kuanzisha nchi ya Karagwe toka Bunyoro, lakini watu husema kuwa nchini Uganda kuna mababu zao waliozaliwa kutoka Karagwe, na zipo aina ya ndizi asili inaitwa Enyambo, na wapo ng'ombe asili wenye pembe fupi waitwae Ente Yenyambo. Kwa sasa baadhi ya Wanyambo wamechanganyikana na asili ya Kinyarwanda kwa sababu wakimbizi waliishi Karagwe na kuona au kuzaliana na kuoana au kuzaliana na wenyeji wao. Wanyambo wana utamaduni tofauti na makabila mengine ya mkoa wa Kagera. Kwa mfano, mavazi yaliyotumika yalifahamika kama embugu, zikitokana na magome ya miti iitwayo kwa Kinyambo emitoma. Wametawaliwa na viongozi walioitwa Omkama, na walio maarufu sana mpaka sasa ni Omkama Rumanyika na Omkama Ruhinda SNR, balozi mstaafu anayekaa makao makuu huko Karagwe, Nyahanga. Watu wengine wajulikanao ni familia ya Kazimoto walioishi Nyahanga karibu na kiongozi huyo wa jadi. Wanyambo hupenda kula ndizi kama chakula chao. Zamani ungemuuliza Mnyambo halisi alichokula angesema nalia ebitoke, maana nimekula chakula. Ila kama angekula ugali angesema nitanilia akantu, maana sijala chochote. Na huo ndio mwisho wa makala yetu kuhusiana na kabila hilo la Wanyambo kutoka pale Karagwe mkoani Kagera. Unaweza ukatuandikia comment hapo chini ni kabila gani ambalo pengine ungependa kusikia makala kuhusiana na kabila hilo, na sisi tutakuwa tuko tayari kabisa kukuletea makala hiyo. Endelea kufuatilia TV yako pendwa ya Mzaha TV kwa kusubscribe, kushare na kucomment ili pengine uwe karibu kabisa kupokea taarifa zetu. Ila usisahau kucomment ni kabila gani ambalo unatamani ulisikie kupitia TV yako pendwa.